نحمده تعالى ونستغفره ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى آتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وتسليماته عليه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمني ما جهلت وذكرني ما نسيت. اللهم إني أتبرأ من حولي وقوتي وألتجئ إلى حولك وقوتك. اللهم أعني ولا تعن علي، وانصرني ولا تنصر علي، واهدني ويسر الهدى لي. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ulah, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwana wa Adam hakuwa tayari kuvaa vazi la ucha Mungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha na kumtii Mola wake. Na siku zote hakuna kheri kwa yeyote yule aliyekuwa tayari kumkera na kumudhi na kumuasi Mola wake. Ikhwata al-Islami wal-iman, hal al-Qur'anu al-Karim abaha ityana an-nisa'i fi adbarihin? Je, Qur'ani tukufu imeruhusu kuwaingilia wanawake kinyume na maumbile? Hotuba yangu hii itakuwa ina nukta kama nne, na ninahisi kabisa siwezi kuzimaliza nukta zote nne ndani ya Ijumaa hii, ili kuepuka kurefusha sana khutba na kuudhi au kukera Waislamu ambao watakuwa wana majukumu kwa namna moja ama nyingine baada ya khutba. Namuomba Rahman aliyefundisha Qur'an aniwafikishe katika khutba hii na ijalie itoke ndani ya moyo wangu na iende kujikita katika nyoyo zenu na ilete matunda kwa jamii ya Kiislamu. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Hivyo basi tusiwe na haraka, hata Ijumaa ijayo tutamaliza au kumalizia khutba yetu insha arrahmanu alladhi allama alquran. Nukta nne katika khutba yangu. Nukta ya kwanza inasema Alquranu alkarimu lam yubih fahishata ityani nisai fi adbarihinna, qattu kabisa. Qurani tukufu haija ruhusu na haija halalisha kuwaendea wanawake kinyume na maumbile. Nukta ya pili inasema man a'lamu bilqur'ani wa bilarabiyyati anta am rasulullah, ni nani mwenye kuijua zaidi Qur'ani na mwenye kuijua zaidi lugha ya Kiarabu, ni wewe au Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Nukta ya tatu inasema ayun abaha hadhihi alfi'lata alkhabitha ulamauna am ulamaukum, ni nani aliyeruhusu kitendo hichi kichafu? Wanawachuoni wetu wa ahlu sunna wal jamaa au wanawachuoni wenu? Na nukta ya nne inasema nini sababu ya khutba yangu ya leo? Moja kwa moja naanza kutaja kipi kilichonifanya leo kukuleteeni anwani hii ambayo pengine ina ukakasi kwa namna moja ama nyingine. Masababu khutbati hadhihi, ni zipi sasa sababu zilizonipelekea kutoa khutba hii ya leo? Jawabu: wakati serikali ikipiga kelele juu ya mmomonyoko wa maadili, wazazi wakipiga kelele juu ya mmomonyoko wa maadili, na jamii ikipiga kelele juu ya mmomonyoko wa maadili, mashekhe pia tukipiga kelele juu ya mmomonyoko wa maadili, leo amejitokeza mshia mmoja hadharani bila ya haya wala aibu, huku akiwa anatetea liwati, anatetea kuwaingilia wanawake kinyume na maumbile. Baya zaidi, akidai eti Qur'ani tukufu ndiyo iliyoruhusu kitendo hicho. Kaburat kalimatan takhruju min afwahihim In yaquluna illa kadhiba. Allah anasema katika Suratul Kahfi, limekuwa kubwa neno lililotoka katika vinywa vyao, hakika hakuna walichokisema isipokuwa uongo mtupu. Allah pia anasema qul innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba la yuflihun, sema ewe Muhammad, hakika wale wanaozua uongo juu ya Allah hao hawatofaulu. Mataun fi dunya, watastareheshwa tu starehe ndogo hapa duniani. Thumma ilaina marji'uhum, kisha marejeo yao ni kwetu sisi. Thumma nudhiquhum al'adhaba ash-shadida bima kanu yakfurun, kisha huko akhera tutawaonjesha adhabu kali kabisa kutokana na vile walivyokuwa wakikufuru. Madai haya ya mshia huyu ambaye klipu yake imesambaa katika nchi yetu, akiwa anaongea hovyo, akiwa anaongea porojo. Klipu hii imeleta ukakasi kwa jamii yetu, jamii ambayo haikupigiwa tu inacheza. Je, ikipigiwa itakuwaje? Na sote tunafahamu ya kuwa katika jamii yetu mtindo huu wa kuwaingilia wanawake kinyume na maumbile, mtindo huu umeenea, na hata baadhi ya wanandoa wanawaingilia wake zao kinyume na maumbile, na huku haijapatapo kutokea shekhe hata mmoja katika Waislamu na madhehebu yetu yote, hakuna shekhe hata mmoja katika Waislamu aliyewahi kusimama akaruhusu kuwaingilia wanawake kinyume na maumbile isipokuwa huyu bwana wa Kishia. Hakuna dhehebu hata moja, hakuna shekhe wa dhehebu yoyote tuliyewahi kumsikia akilishadidia kitendo hichi kichafu isipokuwa huyu mshia. Hata tukienda kwa wenzetu wasiokuwa wa Kiislamu, hatujawahi kusikia wasiokuwa wa Kiislamu kinaga ubaga, dhahiri shahiri, wakisema yafaa mwanaume kumwingilia mkewe kinyume na maumbile isipokuwa huyu mshia. Na kwa kuwa amepotosha, lazima tuje turekebishe. Na bila ya shaka huyu bwana kama bado hajasababisha, atasababisha Uislamu kutukanwa, atasababisha Waislamu kutukanwa, atapelekea wasio Waislamu watasema Uislamu ni dini ya ngono, Uislamu ni dini ya reverse reverse, kuwaendea wanawake ki reverse reverse, kinyume na maumbile, jambo ambalo sio sahihi hata kidogo.
Uislamu uko mbali kabisa, umbali wa mashariki na magharibi na madai haya. Haya ni madai ya dini hii ya Mashia. Na mimi ninajiuliza, anapodai akasema, ninanukuu, haya siyo masala ya ushia, eti anazuga, eti anataka kukwepa kimataifa. Haya siyo masala ya ushia, haya ni masala ya Qur'ani. Anayetaka kuwashutumu au kuwalaumu mashia, anayetaka kuwatuhumu mashia, basi aituhumu Qur'ani. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Na mimi wa ala janahi sur'a, haraka kabisa namtumia meseji fupi nikiwa ndani ya khutba yangu hii, ninamuuliza, ninamchallenge, ayu Qur'anin taz'umuhu ayuha rajul, Qur'ani gani wewe unayo idai ya kwamba imeruhusu kuwaingilia wanawake kinyume na maumbile? Qur'ani hii ya Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambayo wewe mwenyewe uliwahi kusema Qur'ani hii haiko sahihi, Qur'ani hii haipo sawa, Qur'ani hii imebadilishwa na masahaba wa Muhammad.
Waharafu ayahu, na wakazibadilisha aya za Qur'an. Ya bi'sa martakabu.
Mnasikia habari hiyo?
Waharafu ayahu, na wakazibadilisha aya za Qur'an. Ya bi'sa martakabu, ni uovu mno wa kitendo walichokifanya baada ya mtume kuondoka Qur'an.
Moja ya itikadi ya hawa mabwana, moja ya itikadi ya hawa mabwana, asli yao Qur'ani hii hawaikubali na kuiamini. Kinachofanyika ni taqiya, ambayo Kiswahili cha kwetu Temeke ni zuga ringo, anazuga tu. Anasema waharafu ayahu, na masahaba wakabadilisha aya za Qur'ani. Kisha akasema ya bi'sa martakabu, uovu ulioje walioufanya baada ya mtume kuondoka. Maneno haya ni kufru ya wazi kabisa. Itikadi hii ya kuamini ya kuwa Qur'ani hii haijakamilika, hii ni kufrun bawahun, ni kufru ya wazi kabisa. Na yeyote mwenye kuamini, mwenye kuitikadi ya kuwa Qur'ani hii sio, haijakamilika, ina mapungufu, imechakachuliwa, huyo siyo Muislamu. Kwa nini sio Muislamu? Pokea aya nambari 9 katika suratu Al-Hijri. Msikilize Mola anavyosema: inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, hakika sisi tumeishusha hii Qur'ani, tumeiteremsha hii Qur'ani, nasi ndiyo wenye kuihifadhi, nasi ndiyo wenye kuilinda. Tazama commitment ya hali ya juu ya Mola Mlezi.
Mola anajicommit ya kwamba kitabu changu nitakilinda, nitakihifadhi, hakuna mwenye uwezo wa kukichakachua wala kukibadilisha wala kuingiza mkono wake mchafu. Kwa hivyo basi, atakayedai ya kuwa Qur'ani hii imebadilishwa, huyo siyo Muislamu. Kwa nini siyo Muislamu? Anampinga Mola wetu, anampinga muumba wetu, anampinga mlezi wetu, anampinga Allah jalla fi ulah. Allah anasema inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, hakika sisi tumeishusha hii Qur'ani nasi tutailinda, tutaihifadhi. Wewe unakuja na remba lako kama tairi ya gari, unatuambia masahaba walifanikiwa kuibadilisha na kuichakachua. Hii maana yake unamkadhibisha Mola. Hii maana yake unamwambia Mola, wewe Mola si chochote si lolote, umeshindwa kuilinda Qur'ani, wanafunzi wa Muhammad wameichezea. Ukafiri wa wazi kabisa huo.